Na bahati nzuri namba yangu mtaipata. Kuna kajambo huko tunashirikishana, tunasaidia ili tu kumsaidia Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ili aweze kufanya vizuri na aendelee kufanya vizuri. Mwisho wa semina hii, mwisho wa kubadilishana utaalamu huu, lazima muhakikishe mnaondoka na huo utaalamu, na mkimaliza kuondoka nao, lazima muhakikishe wanafunzi wanaupata. Sasa utamotivate vipi mpaka upatikane? Wewe ni mwalimu, umefundishwa jinsi ya kumotivate, kama ni kwa kiboko au ni kwa zawadi au ni kwa maneno mazuri, lakini yote nyie ni wataalamu, mmefundishwa jinsi ya kumotivate mwanafunzi ili aelewe. Kazi kubwa mnaoifanya ya kuelimisha mtoto ambaye hajui, unamwambia andika mbili, unamshikia na mkono unamwandikia, ukiacha anaiandika hivi, lakini hata ukasiriki, unarudi tena unamuonyesha, unamuonyesha, kesho yake anakuwa na mwandiko mzuri. Lakini wakati mwingine sisi wazazi tunakuwa hatukulipi kitu kizuri, tunakusema tu hawafundishi, hawajui hata mazingira ulionayo ya kufundisha. Wanasema hii watu ni ovyo kabisa, wanakula mishahara ya bure. Wewe hayo usiyasikilize. Wewe chapa kazi, piga uwajibikaji, tengeneza timu yako ya walimu, wahamasishe kwa pamoja. Mkiingia asubuhi mnapiga maombi, alafu mnasema leo watoto wataelewa. Mkiingia darasani watoto wanaelewa.